Habari yako popote ulipo, kama kawaida niite Esco, na leo kama kawaida tena niko na mgeni mwingine, na huu ni kutoka Mbeya, Mbeya Boy. Hawa vijana wa Mbeya bwana wabishi sana siku hizi. Karibu sana mzee.
Da, asante sana.
Anakuita ni huyu muite DNasse.
Yeah, DNasse.
DNasse.
Yeah.
Sio Nasi.
DNasse, Nase.
Ah, DNasse.
Ina maana Nase inatokana na jina langu mwenyewe. Mimi naitwa David, lakini baba yangu anaitwa Manase.
Okay.
So ukitoa kwenye David unatoa D Nase.
Ah, DNasse. Okay.
Yeah.
Mara ya kwanza na ya mwisho kuonana ilikuwa ni Mbeya kwenye Festival Wasafi.
Yeah. Yeah, true, true.
Yeah, tulikutana pale tukapiga story, ukasema nina ngoma yangu bwana hivi na hivi na hivi nitakucheki.
Yeah.
Ila sikuona simu yako, labda ulinicheki tukapishana.
Nikucheki na ni ubize mimi nadhani.
Ah.
Yeah.
Da, karibu sana bwana.
Ah, asante sana.
Sikutegemea kama ungekuja SNS leo.
Mungu mwema, nadhani Mwenyezi Mungu alipanga lazima nikanyage hapa. Imekuwa heri na kukuta tena ndugu yangu.
Na uzio.
Nina furaha sana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Mbeya wanasemaje?
Mbeya bana wanawasalimia sana, lakini pia wanawamiss.
Na uzio.
Yeah.
Ya, nimesema kwamba vijana wa Mbeya wako hivi, yani mko moto kweli kweli yani.
Wako moto.
Mbeya, moja sifa ya Mbeya ni kutoa wasanii wengi wa gospel.
Yeah.
Lakini pia naona sasa hivi kwa upande mwingine ni hatari kweli kweli.
Ni kweli.
Uchekeshaji, mna watu kibao wanafanya poa kina Eliudi na wengine, lakini pia Bongo Flava, rap, hatari kweli kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Au sio?
Yeah, Mbeya bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli tumebarikiwa. Tumebarikiwa, so naona kabisa ni time yetu. Hatuna namna, inabidi tuendelee kufanya ili kuendelea kuonekana.
Okay.
So Mwenyezi Mungu pia huwa na makusudi.
Au sio?
Yeah.
DNasse ana kazi yake mpya, inaitwa, of course ni remix, Totoboa.
Yeah, inaitwa Tutatoboa. Yeah.
Ya kwanza ulifanya peke yako.
Ya kwanza nilifanya mwenyewe baada ya kuona imefanya vizuri huko ma TikTok wapi imebasti nashika namba ambazo sikuwahi kutarajia. Imagine nyimbo nashika namba 4 Tanzania nzima. Ni kitu kikubwa sana, so nikaona nina kila sababu ya kufanya kitu juu ya Tutatoboa.
Totoboa.
Yeah.
Kwa hiyo hii hapa remix umemvuta Nacha na Stamina.
Yeah.
Kipindi kile Mbeya unaniambia una kazi yako mpya ilikuwa ni ipi?
Oh, kipindi kile nadhani nilikuwa nimeachia kazi moja inaitwa Ananitamani.
Aha, haikuwa hii.
Yeah. Yeah, haikuwa hii.
Sasa nimesikiza kazi yako, ngoma kali sana. Ni ngoma ya kuhamasisha watu kwenye kutafuta, kuamini kwamba siku moja itawezekana, unaelewa eh?
Thank you. Yeah.
Imechukua muda mrefu kufanya remix. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia ile ya kwanza OG ina mwaka na hivi.
Yeah.
Imepita muda sana hapo hadi kutoa remix. Kwa nini?
Cha kwanza kabisa ni mapokezi. Unajua hii Tutatoboa jinsi nilivyokuwa nimeachia mara ya kwanza ilivyokuwa inaenda, ilikuwa kama ni ngoma ambayo ipo ipo na delay. Lakini maajabu inayozidi kufanya kadri kunavyokucha ndio ikanifanya nifanye sasa remix. Kwa sababu nikakuta viongozi, mawaziri, wabunge mbalimbali. Kwa mtu yoyote ambaye anatumia sana TikTok, akiingia kule nadhani kule ina video isiyopungua 200,000 na. So nikaona kuna kitu bado inadai, ni day after day. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri, napigiwa simu toka sehemu mbalimbali, nchi za nje huko, yani sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Nikaona kwenye Tutatoboa kuna kitu. So kukaa na ndugu zangu, watu wangu wa karibu, kila mtu anang'ang'ana na Tutatoboa.
Totoboa, Totoboa.
Tutatoboa. Bana, wewe tobo lako liko kwenye Tutatoboa.
Na sio.
Yeah.
Labda kwa ambaye amesahau au hajakutana nayo, ni kipande kipi ambacho kimevuma sana TikTok?
Yeah. Yaendelee mapambano, tujitafute tutatoboa. Hakuna lozalwa nacho, tukitafuta tutapata. Mdogo mdogo tuicho nacho, tukikichanga kitajaja, kitajaja. Shida ya mwanadamu si ni pesa, tuzitafute hata kwa kukesha. Chunga sana zisije kukupa pressure, ukajaacha wengine wanatesa. Haijalishi maskini, dawa yetu kubwa kupambana, tutatoboa. Hiyo ikisikika tu, kuna pale nina verse mbili.
Noma sana, ngoma kali.
Verse ya kwanza kwa sasa inatembea sana, ila mara ya kwanza ilianza verse ya pili.
Ah.
Hakuna mwanadamu wa kumshinda Mungu kamwe, hasa ukionyesha bidii.
Nimesikia hiyo. Mutana nayo.
Yeah, inatembea sana.
Ah, ni ngoma fulani hivi ukisikiliza kama unapambana inakupa nguvu ya kusimama zaidi.
Yeah. Kabisa.
Miongoni mwa ngoma ambayo pia iliwapa watu nguvu ni Champion ya Kontawa, lakini yako ilianza.
Champion ilikuwa, yani naweza nikasema Tutatoboa kabla inspiration yoyote haijafanyika Tanzania, Tutatoboa ilikuwa ya kwanza. So baada ya kuachia, nadhani Baada ya mwezi zikaanza kujitokeza ngoma nyingine za inspiration, lakini inategemeana na sehemu uliopo. Si tuko Mbeya kidogo ni mbali kule. Wasanii always huwa tunafuatiliana kwa wasanii. Inawezekana mimi ndo nikawa mtu wa kwanza kwanza kufanya inspiration. Nakumbuka nakuja kutambulisha ngoma huko na brother wangu anaitwa Edson Maziwa. Akaniambia mbona unafanya nyimbo ambazo ziko tofauti? Unajua TikTok kipindi kile ndo unafanya vizuri. Jitahidi kufanya nyimbo fulani hivi za mapenzi. Hizi inspiration watu saizi wanasikiza sana mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja ama piano zinafanya vizuri, nyimbo za mapenzi zinafanya vizuri.
Za mapenzi eh.
Nikamwambia brother acha tufanye, lakini mimi akili yangu ilikuwa inaniambia inabidi nije na kitu cha tofauti ili niweze kufika. So ninavyokuja akaniambia basi ngoja tuone itakoenda, lakini tutatoboa day after day. Naweza nikasema tutatoboa ni chanzo cha ngoma nyingi.
Safi.
Huenda kuna kitu nilikileta kwa wasanii. Unajua mimi huwa nikiwa zangu mkoani kuna vitu huwa nafanya. Nilikuwa nazunguka kwenye mashule nagawa mapedi yale mapampas.
Safi.
Kile kitu kiliniongeza sana credit na ilifanya nionekane, nilipata subscriber nyingi sana baada ya kuanza kufanya vile vitu. Zunguka magerezani, nikaenda hospitali kutoa misaada baadhi ya sehemu kidogo tulichonacho chocho. Kwa ilifanya nikawa nafuatiliwa na watu wengi sana. Na hapo ndo nilipoona inspiration nyingi zikaanza kutokea.
Okay.
Yeah.
Pengine pia labda kwa sababu haukuipa promo kubwa kwa sababu ilitoka of course kanafanya poa mitandaoni, ila tukuwa na media tour za kutosha hapa da na vitu kama hivyo.
Yeah.
Nini kilikwamisha pengine? Kwa sababu of course kazi labda imeenda, lakini lazima pia kuna namna msanii, kuna nguvu tunaziweka hapo.
Yeah. Cha kwanza kabisa naweza nikasema ni nafasi. Nilifanya baadhi ya sehemu media tour, lakini nguvu yangu nadhani bado ilikuwa haijitoshelezi. Huenda ndio maana sikufika vile wala kuonekana kivile.
Ndio.
Ila namshukuru Tole ni Olo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuifanya ngoma yangu kuwa available. Umeona? Ma TikTokers, hakuna TikTokers mwenye hajafanyia challenge.
Yeah, yes, yeah.
Juzi nimekaa na muona yule nani daktari, nani anajiita teacher nani sijui Tom nani.
Yeah.
Alikuwa anatangaza show yake, background anaweka nyimbo yangu tutatoboa.
Tatoboa.
Imagine sijaongea naye, sijafanya kitu chochote. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni njia ambayo naona kabisa kwenye tutatoboa kuna kitu. Kuna namna fulani nimeifanya kuwa inspire vijana. So na kila sababu ili ngoma iende vizuri zaidi nikaona na kaka zangu tayari wananiamini pia, wameshaisikia ngoma, wanajua ukubwa wa ngoma. Nikaona ni time nzuri ya kufanya kitu na wao.
Sawa. Moja kati ya swali muhimu ambalo pia najua watu wengi watapenda kujua, kwa nini DNasse akaamua kumvuta Stamina na Nacha kwenye remix yake?
Yeah. Yeah. Cha kwanza hamna kitu kilikuwa kinanipa ugumu kama ngoma ile, unajua imeenda mtaani. Imetembea sana mtaani sana, pigiwa simu kutoka watu kutoka mikoa tofauti tofauti, sijui Arusha, sijui wapi, ndani sana huko ambako sehemu nyingine sikuwahi kuzifikiria. So nikagundua mimi nina nguvu sana ya mtaani, sina nilikuwa nikawa natamani nipate na watu wenye nguvu pia ya mtaani. Humu ilitakiwa awepo na Iwa Mitego pia, lakini Iwa Mitego kidogo alikuwa ametoka, yuko nadhani kanda ya Ziwa huko, yuko kwa ajili ya show, ikawa imeshindikana kupata on time.
Yes, yeah.
So nikakaa chini na my brother Nacha na Stamina pia haikuwa ngumu. Na wao waliposikiliza ngoma, kuisikia, kuiona the way upepo wake, akasema ya tunaweza tukabariki. Nadhani ndio chanzo cha hiyo.
Hawajakusumbua sana labda pengine unajua ukiomba collab kuna changamoto za hapa na pale kuweza kufanikisha.
Changamoto zipo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mwenyewe nilikuwa nimejipanga vizuri kwa ajili ya kukabiliana nacho. So chochote kinachokuja mbele yangu mimi naona ni matokeo na ni sehemu ambayo unastahili kupitia. So mimi niko tayari kupokea adhabu yoyote juu ya kitu ambacho nimeamua kukipigania.
Okay. Okay.
So naamini ile ni kunifunza ili ninapofika mbele huko nijue misingi iko vipi.
Mapokeo yao kwa mara ya kwanza yalikuwaje baada ya kuwapa wazo la kufanya nao kazi kwenye ngoma yako?
For approach.
Mapokeo ya wote wawili kwa mara ya kwanza.
Au cha kwanza kabisa naweza nikamzungumzia kwanza, nimzungumzie kama Nacha. Ni mtu ambaye nadhani alikuwa ananiona lakini hatukuwahi kupata bahati ya kukaa naye moja kwa moja. Ilikuwa ilileta ugumu, haikuleta ugumu sana kwa sababu kidogo saizi dunia imekuwa inaenda mbio tofauti na before. Ilinisumbua kwa stamina, hatukuzipata verse kwa muda mwafaka. Lakini kwa Nacha haikuwa ngumu sana, tuliconfirm aliposikiza ngoma sasa kuna kitu naweza nikafanya.
Na hata ukisikiliza verse ya Nacha kule unamuona mpaka naulizwa na watu, haya Nacha huyu ni wa Mbeya? Naambia hapana. Nacha sio wa Mbeya.
Okay.
So maneno mengi yanakuwa yanazuka, wengine wasema DNasse muandikia Nacha. Unaona?
Okay.
Ugumu haukuwepo kwa Nacha, lakini Stamina kidogo verse ilichukua muda kwa sababu ni kitu ambacho hakikuwa kwenye akili yake, then hivyo. Na bado majukumu nadhani.
Nichukua muda gani mpaka imekamilika? Mpaka Stamina kukamilisha nini?
Takriban naweza nikadhani inaweza ikawa miezi miwili.
Okay.
Yeah, lakini mwenyewe nilikuwa na juhudi ya kuendelea kupambania kwa sababu nilikuwa najua kabisa akikaa Stamina mle, it means lazima kuna kitu tutakitengeneza mtaani na Nacha. Yeah.
Okay. Kwenye remix yako kwa asilimia kubwa umemwacha Stamina na Nacha kufanya kwa ukubwa sana.
Yeah. Yeah.
Wewe umeimba kidogo sana.
Yeah. Lengo langu kubwa pale ni kwamba Watanzania waweze kunitambua. Na waweze kunitambua, naamini Nacha na mashabiki wengi, Stamina na mashabiki wengi, na nyimbo pia imeenda kwa ukubwa. So nikatamani nifanye kitu ambacho mtu akiona atanitambua mimi kwa haraka. Nilikuwa na wish niweke watu wengi, lakini baadaye nikaona bora hii ya kuwa na watu wengi tu cancel, inawezekana nisionekane kabisa. Kwa hiyo target yangu ni kwamba nyimbo ikitoka, mtu anapozidi kuifuatilia lazima atataka kumjua source. Unajua remix lazima ina maana kuna OG.
Ndio.
Kwa hiyo mtu atavoiona remix ina maana it means ataenda kwenye OG, OG atakuta anaifahamu vitu kama hicho hapo. Kwa hiyo target yangu nitaka watu wanifahamu.
Okay.
Yeah.
Safi, safi sana. Sasa nikiangalia kazi yetu hapa ni mpya of course, masaa 19 ulipoiweka YouTube, ni audio peke yake.
Yeah. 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 Yeah.
Naamini kuna ambao wanatamani kuona video, tumuone Stamina ndani, tumuone Nacha, tuone pia zile scenes za mtu anapambana, unajua zile, ili kuona una uhalisia wa kile ambacho kimeimbwa humo ndani.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
Tutegemee nini katika hilo?
Mi nasema tu tutegemee kitu kizuri kwa sababu mi na timu yangu tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kana kwamba kuhakikisha tunapata video kwanza kali ambayo itakuwa na hadhi ya kuchezwa ndani ya nchi na nje za nchi pia. So tumejipanga vizuri, tumejipanga na tunashukuru Mwenyezi Mungu tayari tushaanza. Mkaliboi ashafanya ya kwake, umeona watu kibao washafanya ya kwao. So tutegemee tu kitu kikubwa, tutegemee kuona video kali ambayo itaenda kuwa inspire vijana wote walio ndani ya nchi na nje za nchi juu ya mapambano yao, na watatoboa pia.
Okay. So video ipo.
Video iko mwishoni niseme. Yeah.
Tunaipata lini hiyo? Au tunacho kwanza audio iende kwanza?
Hii tuacha tuisogeze audio tuone, ila ni hivi karibuni tu. Kikubwa tu ni watu kuwa karibu na mitandao yangu ya kijamii ili kuendelea kujua ni nini kinachoendelea.
Okay. Sawa, nimepitia kwenye ngoma zako nyingi hapa.
Ndio.
Nimekutana na collab za wasanii ni B2K tu kwa asilimia kubwa.
Yeah, B2K. Yeah, B2K.
Hauna collab nyingi.
Korabo, yeah, nilikuwa kwenye situation, yaani kwenye muziki wangu nilikuwa natamani sana watu wanijue mimi. Na kuna kipindi cha nyuma ilinichukua muda kuanza kufanya nyimbo kutokana na matukio yanayotokea. Mfano, nisha kufanya nyimbo ambazo ilikuwa ikiwa siku ya kina mama nafanya nyimbo yangu naachia kina mama, siku ya kina baba nafanya nyimbo. Yaani nilifanya nyimbo kutokana na matukio. Hiyo iliniongezea sana mashabiki nyanda za juu kusini. Nikawa nasikika mara kwa mara. Inawezekana mimi ndo namba moja wao kwa sasa. Yeah.
Kwa mimi nikiingia Mbeya pale DNasse.
Baba kote kule. Ukiongea tu DNasse tayari umemaliza. Sidhani kama kuna mtu mimi ambaye anijui.
Iringa ni B2K wanasema.
Iringa, Makambako, B2K, lakini kote kule yani saizi wakianza kuweka battle ina maana inakuwa ni DNasse, B2K. Sidhani kama kuna watu wengine ambao wanasikika sana zaidi ya DNasse B2K.
Kuna mtu aliniambia kwamba ukienda labda Iringa sijui Makambako, ukimweka hapa B2K anafanya show, alafu upande wa pili labda Rayvanny, let's say Harmonize, wote lazima wajaze kwa usawa ule ule.
Yeah. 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 Yeah.
Ni kweli hiyo kitu?
Oh, hiyo ni kweli kutokana na system saizi, mitandao the way jinsi ilivyokaa. Cha kwanza, unajua saizi kuna kitu ambacho kimekuja, kitu kinaitwa brand. So zile brand zimefanya wasanii hata wakitoka maybe Dar es Salaam wakienda mikoa hawana research, yani anaingia tu muda wa show. Sasa sisi tunakuwa ni watoto wa home, si unaelewa? Unajua kabisa mimi issue yangu ili inoge, kuna watu fulani fulani wanaotakiwa. Ile imekuwa inaleta nguvu Kwa sisi. Sasa hizi msanii anatua kama anatua tu, yani unaweza ukasikia, let's say ukasikia msanii fulani amekuja, yuko sehemu fulani, mnakuja kumuona tu kwenye show anapotea, umuoni tena. Lakini sisi tuna muda wa kuwa na baadhi ya watu wadau, ndo wale wanaotusupport, wanaofanya show zetu zina happen. So kikubwa mimi hata wangesema ni washauri wasanii wakubwa wasisahau kujua watu wahusika wa maeneo pia. Inawezekana wana majina makubwa sana, lakini usipowajua lazima utafeli. Mimi nimekaa nimeangalia show, baadhi ya show za wasanii wakubwa mpaka mwenyewe binafsi roho inakuwa inaniuma because of maybe wanasema brand. Yeah, brand ile pale. Mtu anataka aonekane tu wakati wa show ile pa anakuja mle ndani hamna watu, inakuwa tatizo.
Inakuwa na tatizo.
Lakini sisi ambao ni watoto kule maybe wa nyanda za juu kusini, tunajua kabisa mimi nikiingia Iringa pale kuna watu fulani ni mashuhuri kwa ajili ya shughuli shughuli zile pale, ndo watu tunaodili nao. So matukio yetu yana happen. Inawezekana mimi na B2K ndio huenda tunaojaza sana kwenye show kwa upande wa nyanda za juu kusini.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo ukitua Mbeya pale ukiulizia DNasse hakuna ambaye amfahamu jamaa.
Yeah. Kuna, yani ukiona mtu anaongea basi ujue hayuko concentrate, yani haja concentrate kwenye masuala ya music.
Afuatilie.
Lakini kwenye masuala ya music uliza ni watu wa burudani watakwambia. Sasa hizi yani uingie Mbeya useme nani DNasse number 1.
Okay. Mbeya unakaa wapi wewe?
Mbeya mi kuna yani niseme nawakilisha sehemu zote. Maana mimi nina shughuli nyingi huwa nafanyia Tunduma.
Okay. Ah.
Lango la Sadeki. Kwa hiyo kuanzia kote mote mle na chalaza. Si Mbeya, si Mwakibete au mote Mwanjelwa.
Ah.
Yaani mimi nawakilisha kote.
Kwa unapiga sana show kule?
Kule sisi tunapiga of course.
Ah.
Tukiandaa majambo yetu tunafanya vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunapata chochote.
Okay.
Yeah.
So kwa sasa umekuja Dar kwa sababu ya hii kazi, alafu utaondoka au ndio tunahamia Dar sasa?
Yeah. No. Kwa sasa tutakuwepo Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza mapambano zaidi. I believe nyanda za juu kusini tumeshafanya, tumefanya makubwa, watu wameona, wametuamini, wanatamani kuona hatua zetu. So now watatuona Dar es Salaam na tutafanya makubwa. Target ni kutengeneza mazingira ili kesho na kesho kutwa na sisi tuwe sehemu ya ajira kupitia muziki.
Okay. Safi. Hii ina maana gani kwenye muziki wako? Ngoma yako ilitoka ikafanya poa sana TikTok na sehemu nyingine, Tatoboa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeamua kuachia remix, umemvuta Nacha na Stamina na pia imeenda vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizi hatua kwako zina maana gani kuona unapata collab na wasanii ambao pia tayari mtaa umeshawaamini na ngoma pia imepokelewa kwa ukubwa?
Cha kwanza kabisa mimi naamini kwamba huenda Mwenyezi Mungu mimi ameniandalia nafasi kubwa sana. Ndio maana anafanya ananipitisha kwenye njia ambazo zinataka misuli yangu ikomae. Ndio maana kuna vitu ambavyo unakuta unafanya. Can you imagine mishe kufanya ngoma before, ngoma ambayo hili hiti, lakini mimi nilikuwa sijulikani. Unaenda kule unakuta nyimbo imeandikwa majina ya wasanii wengine wakubwa.
Ah.
So ukienda kuperform, kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa Rangi Yako.
Ngoma gani?
Huwa napenda rangi yako, oh sweetheart, na uelewe uwepo wako.
Afu huku inaandikwaje ya nani labda?
Ilifanya vizuri sana.
Imeandikwa nani iliandikwa?
Niliandika mwenyewe.
Ah, yaani kwamba unakuta imeandikwa labda ya msanii.
Imeandikwa, unaenda sehemu unakuta imeandikwa kipindi kile nakumbuka walikuwa wanafanya vizuri. Unaenda sehemu unakuta wameandika kuna huyu nani yule Masebene, unakuta wameandika Waitoni.
Ah.
Umeona? Unaenda sehemu nyingine unakuta yani majina ya A-list ambao walikuwa wanafanya vizuri kwa kipindi hiko.
Kwa kipindi kile.
So ni ngoma ambayo nilifanya kwa kipindi hicho kwa mazuri na ilibahatika kufanya vizuri sana. Ilienda sana mtaani mpaka leo mimi nikienda nikiperform ile nyimbo. Nakumbuka mara mwisho mwaka, maana mimi nilikuja mara kwanza Dar es Salaam. Nilikuja mwaka 2014. Nikaja ndo nilibahatika kufanya hiyo kazi. Nikakaa zangu nikawa Free Nation pale kwa Mr. T-Touch. Nimekaa pale zaidi ya miaka mitatu. 2017 mwishoni, baada ya kuona mambo yanakuwa magumu, ilinibidi nirudi tena Mbeya kwa ajili ya kwenda kujitafuta.
Ndio.
So 2017, 18, 19 nikaanza rasmi sasa kuitafuta nyanda za juu kusini. Mpaka 2023 nimeshateka nyanda za juu kusini. 2023 kuingia 24 tayari hakuna mtu, nimehakikisha wote ambao watu wa burudani kila mtu anatambua uwepo wangu. So nikaona tayari at least tuna nafasi, tunaweza tukaenda kama hivyo. Tumeenda baadhi ya sehemu, tumesaidia YouTube, kwenye YouTube yangu kuna baadhi ya sehemu nilizokuwa nazunguka kwenye matukio yangu niliokuwa nafanya siku ya kina mama duniani, nikaenda kuwasaidia wagonjwa pale Mbeya, tukapita pale tukagusagusa, tukapita kwenye magereza pia, kwenye mashule mengi sana. Kwa issue yoyote kuanzia hapo nikakua sana, nikaonekana sana, nikatajwa sana, yani nikawa msanii ambaye anatajwa sana nyanda za juu kusini.
Okay. Au sio?
Yeah.
Safi, nipo na mkali kutoka Mbeya.
Anasema bwana, Mbeya kwa sasa number 1 ni DNasse.
Yeah.
Wewe kama hujui basi ufuatilie burudani.
Yeah.
Ana ngoma yake Tatoboa, ni remix hii, amempa collab Stamina na Nacha, ngoma mpya kabisa. Ukisikiliza kama wewe ni mtafutaji basi itakupa nguvu ya kupambana kutafuta zaidi, si ndio?
Ni kweli.
So watu kazi wanaipataje? Wakiingia huko mitandaoni waandikeje ili kuweza kupata kazi yako mpya?
Pale tunaandika DNasse. Cha kwanza kabisa mimi nadhani ni YouTube, kwa sababu YouTube pale ndio tunadondosha na tunaendelea kujulikana zaidi, tofauti hata na mitandao mingine.
Au sio?
YouTube ukiingia pale unaandika DNasse, DNasse, featuring Stamina na Nacha.
Okay.
Ukipita kwenye akaunti yangu kuna ngoma nyingi ambazo tayari nishazifanya before na zishai kufanya vizuri. Utakutana nazo pale, huenda ushai kuzikutana nazo lakini ukujua kama ni mimi ambaye nimefanya. Kwa sababu mimi hivyo, yani kama ninavyoongea, mimi nina ngoma zangu nyingi sana ziko mitaani, lakini mimi sikupata bahati ya kujulikana.
Watu hawakujui. Yeah.
Kwa ndio maana nasema inawezekana Mwenyezi Mungu kuna kitu ananiandalia, ananikomaza misuli ili nitavoenda kufika pale nijue thamani ya pale nilipo.
Au sio?
Yeah.
Pengine ngoma zake umesikiliza sana, ukupata bahati ya kuona sura yake.
Yeah.
Mwamba ndo huyo hapo.
Naitwa DNasse.
DNasse anawakilisha Mbeya na kazi yake mpya imetoka, inakupa nguvu.
Yeah.
Kama wewe pengine ni mpambanaji, umekomaa sana kutafuta pesa, moyo wako umeumia, umevunjika moyo, hauamini kama pengine kesho utafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Chukua muda wako dakika 3, sikiliza kazi yake mpya.
Ya kwenda kusikia. Tutatoboa ni ngoma ambayo pia hadi Mo nadhani alifanyia challenge. Mo Dewji.
Okay.
Ya kwa matajiri wengi.
Sasa paka tajiri bilionea, mpaka bilionea Mo kafanyia challenge ngoma ya DNasse, wewe ni nani sasa? Sasa bilionea mwenyewe hana shida, lakini pia kafanyia challenge ngoma ambayo inakupa nguvu ya kupambana.
Waigizaji. Yeah. Challenge. Yeah.
So chukua muda wako kaisikilize, lakini pia kwenye description ya interview hii naweka link ya kazi yake.
Yeah.
Nenda kamuongezee namba pale, jaze ma comment ya kutosha, mpeni nguvu ili aweze kwenda mjini.
Yeah. Thank
Cha mwisho kwa fans wako tunamaliza.
you. Mi kikubwa nawapenda sana, lakini pia naomba sana support kwa sababu tunafanya muziki, tuna maisha pia binafsi, tunatamani hichi kitu tunachokifanya kiweze kututengenezea mazingira ili kesho na kesho kutwa tuwe sehemu ya ajira, tuweze kuishi, tuwe sehemu ya ajira, tuwe ofisi, tuwe na kila kitu, kwa sababu hatufanyi mziki tu ili tupate sifa, bali tuna malengo ambayo enda siku moja na sisi tushike bendera, tuipeperushe, tuiwakilishe Tanzania kama hivi tunaiwakilisha nyanda za juu kusini, lakini tushike bendera ya Tanzania. Siku moja usikie DNasse yuko Canada, DNasse sijui yuko Toronto, DNasse yuko sehemu, yani utaje sehemu tofauti tofauti.
Yeah. Yeah. Safi.
So hatuwezi kufika hapo bila kuomba support ya wana SNS na watu wengine ambao wamepata muda wa kunitazama na kunisikiliza pia.
Au sio?
Na kingine tu nitoe shout out kwa wanangu Mkali Boy kwa kunivesha, Mkali Boy Kuntu, Sarafina Jerry, Edson Maziwa, yani watu wote ambao wana play part, Gachi B, Gachi B, J Wells, Kosi mdogo wangu, Kila Sound.
Yeah. Karibu umetisha. Yeah. Sarafina. Ndio. Au sio?
So ni watu ambao wamekuwa wananifanya kuwa hapa nilipo.
Safi, nilikuwa na DNasse kutoka Mbeya, Mbeya boy huyu.
Yeah.
Niite Esco, asante kwa kuwa na sisi.
Get in the know, come on and get